Yetu inaanza. Kuna huyu dada anaonekana akilia kwa uchungu sana, anaonekana kuna jambo kubwa limemkuta, jambo ambalo limebadilisha hatima katika maisha yake. Jambo gani hilo? Familia ya Bwana Steve na mke wake anaitwa Mimi. Hawa watu wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Safaya, na hapa alipo wanabishana kuhusiana na majukumu ambayo amewafanya washindwe kuweka ukaribu kabisa na mtoto wao. Anamwambia Mimi aache kazi ili akae nyumbani kumlea mtoto. Mimi naye hayupo kabisa, mawazo yake hayapo. Anasema napata kipato kikubwa, siwezi kuacha kazi. Wewe ndo uache kazi, siwezi kuacha kazi kwa kitu chochote, hata kwa binti yako siwezi kuacha kwa kitu chochote. Kumbe Safaya alikuwa pale anasikiliza. Baada ya hapo Safaya akaondoka, Mimi ikabidi amfate kwenda kumbembeleza. Mtazamaji, hii ni movie ya kufuatilia hasa kwa wazazi ambao tumepeleka watoto katika shule za gharama na kuhisi baada ya hapo tumemaliza kila kitu, mahitaji tunawapatia, ila watoto wanahitaji zaidi ya hivyo. Wanahitaji ukaribu, wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji watu wa kuwaeleza changamoto ambazo wanazipitia kila siku. Mimi anamwaga binti yake Safaya na kumwambia, bebi, samahani sana, inabidi nielekee kazini, kuna emergency imetokea, ila Auntie Debbie atakuja hapa kwa ajili yako. Ah, mama nenda tu, mimi nilishazoea kukaa peke yangu. Sawa mwanangu, tutaonana baadaye. Kitu kikawa kinamtesa sana Safaya, akawa ni mtu wa mawazo muda wote ambao anakuwa amekaa. Mara anti yake Debbie akaingia, akafurahi sana kumwona anti yake. Baada ya hapo anti yake akawa anamuuliza, vipi mpenzi wangu, unaonekana una mawazo sana, uko peke yako. Ah, sasa anti ulitaka nifanyeje kama wazazi wangu wako bize? Ni kosa lako. Kosa langu kivipi? Wewe utazaliwaje na wazazi ambao wanaona kazi ni muhimu kuliko wewe? Sikiliza, wewe kwa umri uliofikia unatakiwa utafute hata ka boyfriend. Boyfriend miaka 12. Ah, miaka 12, kumbe umekuwa mkubwa. Nilifikiri wewe una miaka 6, miaka 12 mingi hivyo. Basi kaniletee chochote chakula ili tuendelee kupiga stori. Ilipofika wakati wa jioni, Mimi akawa amerejea kutoka kazini. Alivyofika akakutana na Debbie. Debbie akawa anamuelezea mambo ambayo amejiri pale nyumbani. Pia Debbie akamsisitiza sana Mimi, akamwambia Mimi, unajua binti yako amekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Tafadhali Debbie, usianze hii mada. Basi unajua jinsi gani ninavyopitia changamoto katika kazi. Ndio kwanza nimepandishwa cheo, alafu sasa hivi unaniambia habari hizo. Sio kwamba nakwambia habari hizi. Unajua mwanao ni muhimu sana. Najua na mimi nafanya hii kazi kwa ajili yake. Uko sahihi kabisa rafiki yangu, lakini huyu ni mtoto mdogo, hawezi kuelewa hilo. Tengeneza ratiba zako ili upate muda wa kukaa pamoja na mwanao. Asante rafiki yangu, nimekuelewa. Hii familia ni miongoni mwa zile familia ambazo zipo kwa wingi kwa sababu wazazi wanakuwa wapo katika harakati za kupalangana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wanaamua kuwapeleka watoto wao katika shule mbalimbali ili waweze kuhudumiwa. Mtoto anavyotoka asubuhi anarudi jioni, na muda huo huo jioni wazazi ndio anarudi, alafu wanakuta watoto wakiwa wamelala. Mimi aliporudi alimkuta Safaya akiwa amelala. Hapo Safaya akashtuka kutoka usingizini. Mimi akamwahidi binti yake, samahani sana mwanangu, unajua kazi zinanifanya niwe bize, ila nakuahidi nitatengeneza muda kwa ajili ya kushinda pamoja na wewe. Sawa mama, nimekuelewa. Siku iliyofuata baada ya masomo, Safaya alirudi akiwa na homework. Alihitaji usaidizi kutoka kwa wazazi wake, lakini wazazi wake ni watu ambao wako bize wakati wote. Alivyofika kwa mama yake, mama yake akamwambia, bebi, na kazi hapa nahitaji kuimaliza, nenda kwa babako atakusaidia. Alivyofika upande wa babake, babake akarusha mpira kwa mamake, anamwambia bebi, hapa nilipo na kikao cha muhimu sana kinahitajika kufanyika online, nenda kwa mama yako. Mama ameniambia nije hapa baba, kwa hiyo mbona mnanirusha rusha? Ah, basi tufanye hivi, namalizia kikao hapa, nikimaliza tu nitakuja kukusaidia mwanangu, sawa? Siku iliyofuata baada ya kutoka shuleni, Safaya alionekana ni mwenye hasira sana. Baada ya kufika nyumbani, mama akawa anamuuliza, bebi, kuna shida gani? Mama, yani nyie mnaonekana hamjali. Si ulitakiwa uende kwa babako akakusaidia. Anisaidie vipi? Aliniambia yuko bize, akimaliza atakuja. Sasa kama alikwambia atakuja kukusaidia, sasa unanilaumu vipi? Wote mnahusika kwa sababu hamfuatilii. Naona sasa mmefurahia nimeadhibiwa kwa ajili ya kukosa hayo maswali. Tafadhali binti yangu nisikilize. Taratibu ukaribu kati ya Safaya na wazazi wake ukaanza kuharibika. Hii ni baada ya kuonekana wazazi wanajali sana kazi kuliko kumjali mtoto wao. Hapa wamefika chumbani wanashauriana, vipi? Amegoma kabisa kufungua mlango. Sasa tutafanyaje? Ah, hakuna. Ila wewe baby, si ulitakiwa ukamsaidie? Ndio, nilitakiwa kwenda kumsaidia, lakini kikao kilichukua muda mrefu sana, nikajikuta nimeshindwa hata kwenda kumsaidia. Yote haya ni kwa sababu yako. Sababu yangu vipi?
Wewe si umegoma kuacha kazi, hebu usiniletee hizo mada, nakwambia. Siku iliyofuata nyumbani kwa bwana Steve alipokea ugeni. Mimi alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa jina lake Zipora. Lakini huu ugeni unaonekana sio ugeni wa heri kutokana na haya mambo ambayo yanaonekana hapa. Baada ya Steve kuingia, Mimi akamtambulisha, huyu ni rafiki yangu anaitwa Zipora, tunafanya kazi sehemu moja. Lakini hawa watu jinsi ambavyo walikuwa wanaangaliana wakaonekana kabisa wanajuana toka mwanzo. Baada ya hapo Steve akaaga akamwambia mke wake, acha niende chumbani. Ila Zipora alibaki akiwa na mawazo. Mimi akawa anamuuliza, unamwonaje mume wangu? Ni mzuri, ni mzuri sana rafiki yangu. Debbie akamtembelea Mimi. Debbie na Steve ni mtu na dada yake. Hapa ni mtu na wifi yake wanaongea. Debbie akawa anamueleza kuhusiana na stori ya rafiki yao ambaye anaitwa Nancy kutokana na majanga ambayo amemkuta. Nancy aliamua kuchagua kazi na kuacha ndoa. Kilichomkuta hivi sasa, Nancy analia kama mtoto. Mimi akawa anasema, mimi siwezi nikafanya upuuzi kama huo. Debbie akamwambia, wewe na Nancy hamna tofauti yoyote. Wewe upo kwenye ndoa kama upo. Debbie, usiseme hivyo. Mimi naipambania ndoa. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya ndoa yangu. Wakati wa maongezi Safaya akaja moja kwa moja akapita hadi kwa anti yake. Alipofika kwa anti yake akamwambia, anti, kesho kutakuwa na tamasha shuleni, nahitaji uje kwa ajili ya kunisapoti. Sijali mwanangu, nitakuja. Baada ya Safaya kuondoka, Debbie akawa anamwambia, umepata jibu lako sasa. Siku ya tamasha ilivyofika, Anti Debbie akamjulisha kuwa amepata udhuru, hawezi kuhudhuria. Safaya ikabidi arudi kwa wazazi wake. Hapa amekutana baba yake, anamwambia, baba, kutakuwa na tamasha shuleni, nahitaji basi uje unisapoti. Ah, binti yangu nisamehe sana, ratiba zangu ni ngumu mno siku ya leo, ila nakuahidi likitokea tamasha jingine nitakuja kwa ajili yako. Sawa mwanangu, nakupenda sana. Baba akaondoka. Safaya alivyorudi akamwona mama yake anakuja, akamwambia, mama, kutakuwa na tamasha, si unajua Auntie Debbie hawezi kuja kwenye tamasha, kwa hiyo na imani wewe utakuja. Haina shida mwanangu, mi nipo kwa ajili yako, nitakuja. Binti akafurahi kweli baada ya kupata hizo taarifa. Hawa wazazi ni aina ya wazazi ambayo inastaajabisha kwa kweli. Ni watu ambao wanatoa ahadi kwa mtoto, lakini kwenye kuzitimiza inakuwa ni swala gumu sana. Hapa hawakuweza kufanikisha kwenda katika ile tamasha kule shuleni. Baada ya kurudi nyumbani, Safaya alijifungia chumbani kwake. Hawa wazazi wake wakawa wanawasiliana sasa, wanatengeneza namna ya kuweza kumrudisha katika hali ya kawaida mtoto wao. Wakawa wanapeana mawazo, sasa tutafanyaje hapa? Baby, mimi sielewi kabisa, nilienda ila nilichelewa, sikuweza kufika kwa wakati. Ah, usijali mpenzi, kuna wazo nimelipata hapa, tulifanyie kazi ili wazo linaweza likatusaidia. Wakamuita Safaya chumbani. Baada ya kumuita akamwambia, bebi, tusamehe, tumefanya makosa sana mtoto wetu. Unajua hakuna kitu cha muhimu kama wewe katika maisha, na tupo tayari kuweza kurekebisha kila kitu ambacho tumekifanya. Binti akawa anamwambia, mnajua mimi sihitaji siku zenu zote, masaa yenu yote ya kazi, nahitaji muda kidogo tu, lakini nyie mnaonekana mko bize wakati wote. Tusamee mwanangu, sasa hivi tutafanya kazi na pamoja na wewe tutakuzingatia, sawa? Ah, tutamzingatia kwa kweli. Baada ya Safaya kuondoka, wazazi wake walifurahi baada ya kusikia kuwa mtoto wao amewasamehe. Wakaanza kupiga stori zao sasa, wakaanza kuulizana kuhusiana na masuala ya kazi. Steve akawa anamuuliza mke wake, vipi kazi yenu inaendaje? Naenda vizuri. Na vipi kuhusiana na yule rafiki yako Zipora? Umelikumbuka jina lake? Nimelikumbuka jina lake kwa sababu wewe hujawahi kunitambulisha kwa marafiki zako wa ofisini isipokuwa yeye. Yuko vizuri, anaendelea vizuri tu. Na vipi kuhusiana na zile dili zenu ambazo mmekuwa mkizipambania? Zinaenda vizuri, hamna shida kabisa. Usiku Mimi alipata simu ambayo ilibadilisha kabisa maisha yake. Simu hiyo ilikuwa inatoka kwa bosi wake. Baada ya kuipokea, bosi akawa anamwambia, Mimi, kesho asubuhi unatakiwa uende Abuja. Nimemwandaa Mustafa kuandalia tiketi uweze kwenda. Lakini bosi, si ulisema utaenda wewe huko Abuja? Ratiba zimebadilika, mimi natakiwa niende South Africa. Kwa hiyo kesho unatakiwa uende. Unajua hicho kikao ni cha muhimu kiasi gani kwa ajili ya kampuni yetu. Sawa madam, nimekuelewa, hamna shida, nitafanya hivyo. Sawa, naomba usiniangushe katika hilo. Hakujua jambo ambalo lilikuwa linaenda kutokea baada ya hapo. Baada ya Safaya kuamka na kumtafuta mama yake ndani ya nyumba bila kumwona, ikabidi ampigie simu. Alivyompigia simu mama yake akamwambia, nisamehe sana kipenzi, nimepata safari, niko Abuja. Safaya akakata simu kwa hasira. Usiku ulivyofika, Safaya hali yake ilibadilika.
Akawa anaumwa sana, akawa anajaribu kuwatafuta wazazi wake, namtafuta baba, baba hapatikani katika simu. Kurudi upande wa mama, mama simu inaita tu bila kupokelewa. Mtoto akazidiwa, hali ambayo ilipelekea ajisikie ovyo zaidi. Ikabidi ajaribu kumtafuta shangazi yake Debbie. Alivyomtafuta Debbie, Debbie naye alikuwa katika kelele, hawakuweza kuelewana. Debbie akawa anamwambia, Safaya, nitakutafuta baadaye, hebu ngoja kwanza nitoke katika hizi kelele. Baada ya hapo kilichotokea ni hiki. Debbie alipofika alimkuta Safaya amelala, akawa anamuuliza, Safaya mwanangu, ni ulalaji gani huu? Angalia, nimekuletea zawadi zako. Kumgeuza mtoto akaonekana ni kama amekata roho, ikabidi amgeuze vizuri. Akijaribu kumnyanyua mkono, mkono unaanguka chini. Debbie akapiga ukunga pale ambao ulipelekea abadilike kabisa na kuanza kupiga kelele, jamani, mwanangu umekutwa na nini? Umekutwa na nini mwanangu? Amka basi, nimekuletea zawadi ambazo ulikuwa unazitaka, tafadhali amka. Safaya hakuweza kuamka kwani alikuwa tayari amekwisha kuaga dunia. Baada ya hapo Debbie akawa kwenye mawazo sana, ikabidi amtafute mama yake. Mama yake alivyofika, mama yake hatua ya kwanza anauliza, mwanangu uko wapi? Ikabidi apitilize kwenda chumbani. Hali hii imetokea kwa sababu mtoto alikosa usaidizi wakati alivyokuwa anahitaji msaada. Hakuna mtu aliyekuwa nyumbani kwa wakati huo kumpa msaada. Debbie akiwa na uchungu sana, baada ya kaka yake Steve kurudi, akawa anawaambia, nyinyi wote mmemuua mtoto wenu, nyinyi wote mmemuua mwanangu. Hivi ni wazazi wa namna gani ambao wanaweza akaondoka na kumwacha mtoto peke yake nyumbani, hana msaada wowote? Yaani wewe mwanamke hufai kabisa kuwa mama, na namwomba Mungu asiweze kukupa mtoto kamwe, kwa sababu hujui malezi. Mama aina gani unaweza ukamwacha mtoto usiku peke yake ndani? Debbie akaondoka pale akamwacha Mimi akiwa analia kwa uchungu. Mtazamaji, siku zote neno ningejua huja baada ya kutokea jambo. Hapa Mimi anaamua kuomba likizo kazini, jambo ambalo angeweza kulifanya wakati ule mtoto wao alivyokuwa hai. Anaamua kuomba likizo ili akae nyumbani na mpenzi wake. Mpenzi wake anamwambia, naomba niende kazini, nitakuja baadaye. Hayo masuala ya chakula nitakula baadaye. Ukaribu kati yao ukaanza kuingia doa kutokana na jambo lililotokea. Jioni ilivyofika, Steve akawa amerejea kutoka kazini, kamkuta Mimi akiwa anamsubiri. Baby, vipi za kazi? Za kazi zilikuwa nzuri tu, unasemaje? Ah, nimeandaa chakula kwa ajili yako. Unaonaje ukienda kuoga ukarudi hapa kwa ajili ya chakula? Sina hamu ya kula chakula, nimeshakula huko ofisini. Naona nikaoge tu, baada ya hapo nikapumzike. Steve, kuna shida gani? Hamna shida yoyote, nimechoka tu, nahitaji kupumzika. Mimi akabaki katika mawazo sana baada ya hali hiyo ya mume wake. Asubuhi iliyofuata, Steve wakati anajiandaa kwa ajili ya kuondoka kazini, Mimi ikabidi amuulize, mpenzi wangu, kuna shida gani? Kuna shida gani? Hamna shida yoyote. Na kuona yani unajaribu kunikwepa, napika chakula hutaki kula. Nipo hapa kitandani hutaki kunigusa. Wakati mimi nimeomba likizo kwa ajili ya kukaa pamoja na wewe. Umeomba likizo ulimshirikisha nani? Ulitakiwa uombe likizo kipindi kile ambacho mtoto wetu alikuwa hai. Mimi niliomba likizo kwa ajili hiyo. Tafadhali, kwa nini unaongea maneno kama hayo? Hebu niache niende kazini. Hapa tunamwona Zipora akiwa amemtembelea Mimi nyumbani, anamfariji. Tafadhali rafiki yangu, usiwe katika hali hiyo. Hili jambo limeshatokea, ni mambo ambayo yanapangwa na Mwenyezi Mungu, hauwezi kuyazuia. Naona kabisa rafiki yangu kama nimempoteza mume wangu, yaani kutokana na kile kitendo kimefanya kabisa ukaribu wetu uweze kuharibika. Sijui hata nitafanya nini. Usijipe mawazo sana ndugu yangu, wewe mpe Mungu nafasi, kila kitu kitakuwa sawa. Usiwaze sana juu ya hilo jambo, jambo limekwisha kutokea. Tafadhali kuwa mvumilivu katika wakati huu. Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Wakati mwingine hata shetani anaweza kujibadilisha kutoka kuwa malaika wa giza na kujifanya malaika wa nuru. Hapa Mimi anaingia ndani na kumuuliza mume wake, kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Zipora? Mbona naona kama hamuelewani? Mambo mnayofanya yanaonekana kabisa ni watu ambao mlikuwa mnajuana tangia zamani. Hapana chochote kinachoendelea. Hebu niambie, kwa nini mnakwaruzana wakati ambao mimi sipo? Tunakwaruzana kwa sababu siwezi nikavumilia mwanamke mpuuzi ambaye anamuongea mke wangu vibaya. Unamaanisha nini kusema kuwa ananiongea vibaya? Ndio hivyo nimekwambia, huyo rafiki yako simtaki, sitaki kumuona katika nyumba hii. Huyo rafiki yako ni mbaya sana. Baadaye tunamwona Zipora akikutana na Steve katika gari la Steve. Steve akawa anamwambia, ehe, una dakika chache za kuniambia kitu ulichoniitia. Tafadhali baby, nahitaji turudiane. Urudiane? Urudiane wewe na nani? Hivi unajisikia hayo maneno unaongea?
Nipo serious kabisa, nimeamua kurudi. Kwanza mimi sikukuacha, ni wewe ndio uliniacha hapo mwanzoni. Kwa kuwa uliniacha na ukunipa taarifa zozote, mi nahitaji turudiane. Wewe hata kama iweje, mi siwezi kurudiana na mwanamke kama wewe. Mimi na mke wangu. Huyo mwanamke nao namuita mwanamke, takataka hiyo unaita mwanamke. Mimi nahitaji turudiane. Ah, siwezi kukubali, wewe ondoka. Baada ya Steve kuona Zipora amemkaa sana, amemkalia kooni sana, ikabidi aende kwa mke wake na kumwambia, "Baby, unajua yule rafiki yako Zipora, Zipora amefanyaje Zipora? Zipora bana, mimi naye tumewahi kuwa na mahusiano hapo kabla. Kwa hiyo baby, unataka kuniambia ulikuwa unanichiti wewe na Zipora?" Hapana, sijawahi kukuchiti, ila alikuwepo kabla yako. Kwa hiyo anahitaji tuachane mimi na wewe ili turudiane. Kwa hiyo na umesemaje? Siwezi nikakuacha mpenzi wangu, unajua nakupenda sana. Hata mimi baby nakupenda pia. Siku zote Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wakati Steve ameondoka kuelekea kazini, ni wakati huo huo ambao Zipora aliutumia kuingia nyumbani kwake na kuweza kumteka mke wake. Baada ya kumteka, ikabidi amwage ubuyu wote kuweza kumfumbua macho na upofu ambao amekuwa nao kwa muda wote. Anamwambia, hata binti yako ni mimi niliyemuua. Unamaanisha nini? Nilimuua kwa sababu wewe ulinichukulia bwana wangu. Ehe, ilikuwaje? Akaanza kumweleza jinsi ilivyokuwa. Wakati binti amezidiwa, yeye alipata nafasi hiyo kuingia ndani baada ya kusikia kuwa ametumwa na bosi wake, na alivyoingia ndani alimkamata binti yake na kumnyonga. Baada ya kumnyonga, akahakikisha amemuua kabisa. Mwisho wa stori anamwambia, sasa umefika wakati wako uweze kuungana na binti yako. Leo nakuua kwa sababu siwezi kukuacha ukaendelea kuishi. Wakati anataka kumuua, ukatokea msaada kwa nyuma ambao ulihakikisha umemzimisha. Baada ya hapo, huyo jambazi Zipora akawa amekamatwa na polisi, na hapo Steve akawa amefika, na huo ndio unakuwa mwisho wa mkasa huu. Wazazi tuwasikilize watoto wetu.